Mungu huwa hafichui vitu kwa ajili ya kuwafanya watu wa nani. Mungu anafichua vitu kwa ajili ya kuwasaidia watu. Mungu anataka kusaidia mama.
Amina.
Wakati nikaa hapa, malaika kana anionyesha mtu mmoja Tabora, mwanamke mnayefahamiana naye ni nani? Rafiki yako wa kike. Mna urafiki kwa muda gani? Muda mrefu sana. Mara mwisho kuwasiliana ilikuwa lini? Mpe mic.
Haleluya.
Mara mwisho ilikuwa mwezi juzi, mwezi wa 11.
Mwezi juzi. Mmewahi kufanya chochote pamoja na huyo mtu?
Kama biashara. Ndio, kwa kipindi hicho cha nyuma.
Kwa kipindi hicho cha nyuma mkafika mkaacha.
Ndio. Ndio.
So mlivyoacha mkabaki tu mnaongea kawaida.
Ndio.
Wakati naona huyo mtu anafanya kitu fulani kwenye chungu, na naichungulia ndani ya kile chungu, naiona picha, na ile picha na kuona wewe.
Ndio.
Naiona ile picha na kuona wewe kwenye ile picha na mume wako. Mume wako yupo?
Yupo.
Yupo.
Ndio.
Yupo hai mpaka sasa.
Ndio.
Mume wako anashai kwenda Tabora?
Anakwenda sana.
Anakwenda sana. Ehe, namuona mtu ana kovu kwenye picha pale. Mwanaume kuna kovu. Mume wako ana kovu lolote?
Ndio.
Huyu mtu amechukua ile picha, kuna vitu akawa anatamka ndani ya hicho chungu. Unamfahamu mtu yote anaitwa Mama Fauzia? Ni nani?
Alikuwa jirani. Ila siku nyingi kipindi cha nyuma.
Huyo rafiki yako ambaye yuko Tabora, kipindi mnafanya hizo biashara, alikuwa anakuja Sumbawanga au mlikutana huko Tabora?
Na alikuwa anakuja, alikuwa Sumbawanga.
Alikuwa Sumbawanga.
Ndio.
Anafahamiana na Mama Fauzia?
Ndio.
Na kuna mtu mwingine unamfahamu anaitwa Magdalena?
Ndio. Ndio.
Nani?
Mke mwenzangu.
Na?
Mke mwenzangu.
Mke mwenzako.
Ndio.
Marieta, si ndio Mama Marieta?
Mama Marieta.
Ni nani?
Mdogo wangu.
Ni mdogo wako.
Ndio.
Kuna wakati wewe na yule mama wa Tabora, huyo mtu wa Tabora na huyu mwingine niliyemsema jina lipo kwenye kile chungu.
Mama Fauzia.
Anaitwa Fauzia. Ni kama mliwahi kuwa kwenye kitu fulani cha pamoja.
Mama Fauzia. Ndio.
Sio tu kibiashara. Moja kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwako leo. Huyu mama alikuwa anatamka, alikuwa anataka kuipokonya ndoa yako.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Maisha mlionayo, mimi sikujui of course. Mlitakiwa muwe na maisha makubwa sana kuliko hata hiyo mlionayo saizi.
Kweli.
Sawa? Mlitakiwa muwe na maisha makubwa sana kuliko mlionayo saizi. Kuna kitu kikubwa sana mume wako alikuwa nacho ndani. Na hiki kitu kikubwa, kwa nini nimemtaja John? Huyo mtoto wako anayeitwa John na baba yake.
Ndio.
Kitu alichonacho baba yake ndicho kipo kwa huyo mtoto anaitwa John. Sasa Mungu anataka kusaidia kitu kimoja. Mungu anataka asaidie kwa bali ya jambo moja, kwa sababu mpaka leo kuna kitu huyu mtu aliwahi kutamka. Kuna kitu huyu mama aliwahi kutamka kwa ajili ya ndoa yako.
Ndio.
Ni kweli kabisa mnaishi mnafanyeje, lakini siri unaijua vizuri. Kuna mambo ambayo si vile. Ashukuriwe Mungu, mume wako sio kigeugeu wa maamuzi ya haraka. Lakini kuna mahali alikuwa anapelekeshwa na nguvu nyingine mpaka ukaanza kujiuliza huyu sio yeye ambaye namjua mimi. Kwa sababu huyo mama kuna kitu alifanya. Kuna kitu ambacho mama alikuwa anakitafuta kutoka kwa mume wako. Sasa swali linabaki, je, huko Tabora ambako mume wako wanaenda, wanaonana, wanafanyeje? Hilo hapa tunaacha kwenye mabano.
Sawa.
Lakini nachotaka nikusaidie ni kwamba Mungu anataka aondoe kifungo ambacho yule mama alikuwekea. Kwa sababu akufunga tu swala la ndoa.
Amina.
Akufunga tu swala la ndoa.
Ndio.
Alifunga pia ishu zako zisiende. Kwa sababu si mlikuwa mnafanya kitu kimoja.
Ndio.
Alichukua nyota yako kwa mganga.
Ndio.
Alienda kuchukua nyota yako. Ndio maana baada ya pale ni kama mkaanza kuona vitu na nini, lakini akajitenga, ila yeye vitu vilikuwa vinaenda kuliko wewe.
Ndio.
Kama mimi muongo, sema mimi muongo. Lakini ukweli kwamba yeye vitu vyake vilikuwa vinaenda kuliko wewe.
Ndio.
Umeona? Ukujua kwa nini swala la kujitenga lilikuja vile nini na nini, lakini ni kwa sababu alijua ameshatoa kilichopo ndani yako. Mungu anataka akurudishie nyota yako ya biashara.
Amina.
Wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana.
Amina.
Wewe ni mfanyabiashara. Kuna wakati naona sijui iko vipi, lakini kuna wakati pia naona masuala ya nguo nguo. Yaani naona kama vile ni kama kuchukua nguo da unazisafirisha kwenda kule sijui Sumbawanga au la. Sijui kama umeshawahi kuanza kufanya biashara ya hizi nguo.
Nilishafanya.
Ulishafanya na ulikuwa unazichukua huko.
Ndio. Ndio.
Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu anataka kurudishie ule uhalisia.
Amina.
Naona utaanza kufanya biashara za nguo kuliko ulivyokuwa unafanya mwanzoni.
Amina. Amina.
Utakuwa unauza kuliko ulivyokuwa unauza mwanzoni, kwa sababu Mungu anakurudishia ile nyota yako halisi.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna kitu Mungu anakifufua.
Amina.
Kuna kitu Mungu anakifufua. Ndio maana wakati uko pale, kuna wakati nilikuwa nakuona hivi.
Amina.
Ajabu sana, malaika akaja akanifunga na kakamba hapa. Lakini mimi kamba nilikuwa sioni, lakini mbona nashangaa mguuni kama kuna kamba imenifunga. Nashuka kama kuna watu waliniona nashuka mguuni, naanza kushikashika hivi, najiuliza hii ni nini? Ili ilikuwa inamaanisha kwamba huyo mtu alikufunga miguu usiweze kufika popote. Ndio maana baada ya kutengana, kuna namna ulikuwa na mawazo ya kibiashara, ulikuwa ufanyi kitu kimoja, ulikuwa unajaribu kufanya vitu tofauti tofauti, lakini baada ya pale ukaanza kukaa tu, kwa sababu nyota yako ilishabebwa, kwa ule uamsho wa ndani ukawa umepotea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naona Mungu anataka kwenda kurejesha kile ambacho kilikuwepo ndani yako.
Amina. Amina.
Na Mungu ananiambia moja kati ya watu ambao watakaa karibu yako au katika kufanya vitu fulani ambao unatakiwa pia kuwashirikisha baadhi ya mipango yako ni huyo mwanao Joni.
Amina.
Joni ni mwanao mwaminifu na ndio mwanao ambaye anaweza kubeba ni mtu ambaye ana kifua, sijui ni nini.
Amina. Hakika, hakika.
Sijui kama naeleweka.
Nimeshakuelewa.
Au unaweza ukaelezea basi kama mimi ni mwongo.
Uko sahihi sana.
Sasa Mungu anasema unamshirikisha nani? Joni. Joni huyu sio tu kubeba kifuani. Huyu Joni ana vitu, anaweza kusaidia, ana neema ya kushika hela.
Amina.
Ana neema ya kushika hela, ila unashangaa kwenye hiyo biashara yake vitu ni kama haviendi.
Na vyeti hakika.
Mambo yake yamekwama. Kuna wakati naona shetani anataka kuwaharibia, awarudishe nyuma.
Ndio.
Awarudishe nyuma. Hadi kuna wakati naona ni kama issue za nyumba, kuna kitu kiliwahi kuibuka. Sio unaikumbuka kwenye masuala hizi nyumba.
Ndio.
Ni mgogoro.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje?
Tulinunua nyumba kwenye mnada wa benki. Baadaye kama miaka 16, kama miaka 12, yule aliyeuziwa nyumba ile alikuwa amechukua mkopo akashindwa kulipa, ndo ukapigwa mnada, si tukanunua ile nyumba. Baadaye kama miaka 12 akaenda benki akaishtaki benki kwamba wamemuuzia kimakosa, wampe labda pesa ndo aiachie hiyo nyumba, na benki wakang'ang'ania tu kwamba ulishindwa kulipa basi. Tumeenda na kesi mpaka miaka 16, yani kwenye 12 kesi ikaenda mpaka 16, kesi ikahukumiwa, tumeshindwa. Ila tulikuwa tunashinda kama mara 4 hivi. Mara ya 5 tukashindwa na tukapewa siku 7 tutoke kwenye nyumba ile.
Kwa hiyo hela yenu ikawa imeenda bure.
Kwa hiyo hivi tuna kesi inaendelea, yani inazungushwa kesi inaenda inazubaa, inaenda
Kuhusu hilo swala la nyumba. Si mnapambania hilo swala.
Ndio.
Sasa nisikilize.
Ndio.
Mungu amekuleta.
Amina.
Sasa hizi ni mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Kesho inaenda kusikilizwa lini?
Hapa walifunika tena, wakamwambia sijui afuatilie kitu gani, naye kama anakuwa mzito.
Paka mwezi wa 5.
Amina.
Sasa hizi ni mwezi wa kwanza, paka mwezi wa 5.
Amina.
Nyumba yenu mnarudi, mtapata haki yenu.
Amina.
Naona Mungu anawarudishia nyumba. Mimi sikujui, mimi mama kwani mimi uliambia unamleta.
Amina.
So naona nyumba ambayo ni kama mmeingia kwenye ugomvi, mgogoro, na hii nyumba imeleta mmelogwa, ndio maana mnashindwa ile kesi.
Hakika. Kweli kabisa.
Yule mtu ameenda upande wa pili.
Amina. Amina. Amina.
Sina nielewa.
Ndio.
Yule mtu ameenda upande wa pili.
Ndio.
Namuona mtu anaitwa Saidi akiwa kama kwenye issue ya hii kesi.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Saidi hapo kati ya
Saidi alikuwa ndo msimamizi wa kesi.
alikuwa msimamizi wa kesi.
Ndio.
Alienda wapi?
Yule mzee yupo, ila yule mzee mwenye nyumba alifariki.
Okay.
Alikuwa anasimamia kesi kumtetea nani? Wewe kumtetea yule?
Na alikuwa anatutetea sie.
Alikuwa anawatetea nyie.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kuna mahali akaishiwa vya kutetea. Lakini sio kwamba aliishiwa vya kutetea.
Zaidi. Ndio.
Kuna kitu kiliingilia katikati, mlipigwa na uchawi kuanzia Saidi mpaka nyie, mkawa mmekosa vya kufanya.
Ndio.
Na Mungu anasema kama ulivyofika leo katika jina Yesu.
Amina.
Malaika wa Mungu yuko nyuma yako.
Amina.
Amenionyesha bango.
Amina.
Ananiambia mpaka mwezi wa 5 nyumba yenu itarudi.
Amina.
Mpaka mwezi wa 5 mtapata haki yenu.
Amina. Na.
Na Mungu anaenda kuwashindia kwa sababu ya hilo.
Amen.
Naona uchawi, naona uchawi, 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 Pemba, Pemba, Pemba. Sijajua huyu ambaye amenani nyumba vipi, ana connection na Zanzibar huko Pemba. Mtu fulani anasafiri anaenda Pemba, kuna vitu anaenda kuvifanya kwa ajili ya kuzuia hiyo nyumba.
Ndio.
Akaizungushia kitu fulani ili nyie kila siku mzidi kupigwa tarehe.
Amen.
Huo uchawi umeharibiwa kwa damu ya Yesu.
Amina.
Na hiyo kesi mtashinda.
Amina.
Mungu atawapa ushindi na mtaifurahia haki yenu katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Si unanielewa?
Ndio.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kuna mahali huyu Saidi ni kama mlikuwa kuna sitofahamu kati yenu na Saidi, kuna namna kama si mlikuwa muelewi, mnahisi kama labda anazunguka upande wa pili au la, yani kwamba huyu yupo na sisi kweli au kuna kitu kinaendelea. No.
Ndio.
Msimfikirie hivyo. Ule ni uchawi ulimfunika. Na ule ni uchawi.
Ndio.
Naona watu wanaenda wanaisomea hiyo nani, wakawasomea kitabu. Waislamu hao wana uchawi wa kusomea nini wanaita sijui. Wakaisomea nyumba pamoja na nyie.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Ili kujua hilo kwamba walifanya hivyo, walichokifanya hata baadhi baada ya nani kwenda kwa muda mrefu, kuna kipindi baada ya miaka kama 5 ya kesi kwenda, mume wako alianza kuumwa. Alianza kuumwa kama nini katikati ya kichwa hili.
Ndio utosini.
Utosini, sijui ni moja kati ya uchawi ambao alimpiga, walikuwa wanataka achanganyikiwe. Yaani hilo kitu kuna wakati alikuwa analalamika kichwa sana.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mpaka hadi kazi kuna wakati akawa anashindwa kufanya. Sijui kama nakumbuka vizuri.
Ndio, ndio.
Walimtumia uchawi ili achanganyikiwe, kwa sababu mtu aliyechanganyikiwa hawezi kuongea kitu mahakamani.
Ndio.
Mungu anaenda kurudisha hiyo katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Namalizia kwa bali ya kuna mtu kuna mtu ambaye nilikwambia kuna yule wa Tabora na kuna yule jirani yako ulisema nani?
Mama Marieta. Mama Fauzia.
Mama Fauzia. Mama Fauzia ni jirani yako mpaka leo?
Ndio. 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 Hapana.
Alishahama.
Siku nyingi sana.
Alishahama siku nyingi sana.
Ndio.
Mungu anasema kuna kitu ambacho kipo ndani ya Mama Fauzia. Mama Fauzia alikuwa mshauri mzuri.
Ndio.
Katika wamama walikuwa wamejaliwa neema ya kushauri ni ule.
Ndio.
Sijajua iko vipi.
Ndio.
Lakini fanya ufanyavyo uweze kumrudisha yule mama kwenye maisha yako. Simaanishi mrudiane hivi, ila kama unaweza kupata namba yake mkawa mnawasiliana. Kuna kitu Mungu atakuja kufanyaga miaka ya mbele kati yako na yeye.
Ndio.
Kwa hiyo yule ni mtu mwema kwenye maisha yako.
Amina.
Kwa hiyo utafuta namna yoyote uweze kuwa naye.
Amina.
Wewe Mungu anataka tu akufungue. Ulikuwa umefungwa sehemu nyingi.
Ndio.
Ulikuwa umefungwa Tabora, umefungwa na masuala ya nyumba, kwa sababu kuna kipindi baba alikosa usemi kwa bali ya ile nyumba na nini, ukaonekana wewe unaongea sana, wakakudhibiti.
Ndio. Hakika. Ndio.
Wakakudhibiti. Kuna wakati uliumwa mno, ulikuwa wa kutembea wewe. Kwa hiyo Magdalena kuna kitu ambacho alikuwa anataka pia wewe uonekane hauna thamani mbele ya mume wako, na kitu ambacho asichokijua mume wako wewe anakuheshimu kwa sababu katika vitu ulivyokuwa ukimshauri vilikuwa vikitokea.
Ndio.
Kwa hiyo yupo na wewe hadi leo kwa sababu ya ushauri wako.
Amina.
Na hekima hii ya ushauri iko kwa yule mama unayesema alikuwa jirani yako.
Mama Fauzia.
Kwa hakuna mtu anaweza kuja kukuachanisha wewe na mume wako,
Amina.
kwa sababu mume wako anaamini ushauri unaotoka ndani yako.
Amina.
Kwa hiyo lolote baya ambalo Magdalena lilipanga kwako, Mungu anasema yanamrudia yeye.
Ndio.
Mungu anakusaidia. Roho za magonjwa zikuondoke katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Roho za magonjwa zikuondoke. Kuna ugonjwa, cha kwanza kuna shida, nimekuona kuna shida kwenye masuala ya tumbo.
Amina.
Kama sijui walikuambiaje hospitali.
Waliniambia nina vidonda vya tumbo.
Sio vidonda vya tumbo.
Ndio.
Ndio maana nikisema sio vidonda vya tumbo, ukiniuliza kwa nini nitakwambia Kuna kipindi mbona unakula vizuri, kuna kipindi inaenda inakata. Vile sio vidonda.
Ndiyo.
Ni pepo lilitumwa likae ndani, linajigeuza.
Mm.
Kuna wakati inakaa kwenye tumbo, kuna wakati inakuja mgongoni, kuna wakati inakaa huku, kuna wakati inakuja huku.
Mkuu. Mm.
So nikaona ni pepo limevaa sura kama limevaa, mnafahamu vidudu vinaitwaje hivi?
Ndiyo.
Nikumbushe Roho wa Mungu, rakufratia mande. Vidudu fulani vina miguu mingi. Yaani ehe, naona kitu pepo aina fulani kama tandu limekaa.
Kama tandu.
Kwa hiyo likiwa linatembea vile linavyotembea linakuachia maumivu kwenye mwili wako.
Ndiyo.
Na Mungu anakuponya katika jina. Shika tumbo lako.
Amina, amina.
Shika tumbo lako. Natamka wewe pepo uliyemsumbua mama huyu kwa muda mrefu, unajifanya ni vidonda vya tumbo, lakini kumbe ni kiumbe uliyetumwa ili kumzofisha.
Amina. Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amina. Yeah.
Hilo pepo linabaki hapa leo na halitokutesa tena katika jina la Yesu.
Amina. Amina, amina.
Hivyo sio vidonda vya tumbo. Hakuna vidonda vya tumbo vinavyompata mtu wiki hii, kesho vinaacha vinakuja vingine. Kwa Mungu anakuponya hapo.
Amina.
Mungu atawashindia swala la nyumba. Na ule uchawi ambao ulikuwa umewafunika.
Amina. Ndio.
Uchawi ambao ulikuwa umewafunika. Kwenye swala la gari kuna kitu kingine nakiona.
Ndio.
Kwenye swala la gari mambo yanayohusika hapo wala sio mtu wa nyumba wala nini.
Ndio.
Kwenye swala la gari nawaona ndugu wa mume wako.
Ndio.
Naona ndugu wa mume wako. Kuna mtu namuona it's kama ana nini. Kuna ndugu wa mume wako anamuonea wivu mume wako. Sawa?
Ndio.
Alijaribu kufanya kitu fulani, hawataki aendelee kwa sababu yeye ndo anaonekana ana nyota fulani ya kufanikiwa na vitu fulani.
Ndio.
Lakini pia Mungu anasema hilo swala halitofanikiwa kwa sababu kuna watu wengi wamesaidiwa kupitia mume wako.
Ndio.
Hata hao ndugu zake wanaomloga ili hicho kitu kisikae sawa, wengi aliwakwamua yeye.
Ndio.
Naona misiba mingi akijitoa yeye kuwasaidia wao.
Amina. Amina. Amina.
Sijui niko sahihi?
Uko sawa.
Akijitoa misibani kuwasaidia wao.
Uko sahihi.
Kuna wakati anatoa gari yake ifanye vitu fulani kwa ajili yao, lakini bado wanaendelea kumfanyia vitu fulani. Kwa hiyo huo uchawi uliotumwa kwenye gari unafanya gari inaharibika bila sababu.
Mm.
Ni mashetani yanatumwa kukatakata nyaya, yanafunga.
Ndio. Mm.
Ndio maana gari leo wanatibu hiki, kesho hiki.
Mm.
Mungu analiponya gari katika jina Yesu.
Amina. Amina.
Malaika wa Mungu yuko, yani ninavyoongea malaika wa Mungu, sijui naona kitu kama santrela ina tela mbili.
Mm. Ndio.
Aha, manake ina kichwa na kichwa na inayokuwa inavuta.
Mm. Ndio. Ninakokota neno.
Kwa hiyo Mungu anaiponya gari.
Amina.
Mungu aponye tu magonjwa.
Amina.
Yaani Mungu aponye tu magonjwa. Mungu anaweza kuponya chochote. Kwa malaika wa Mungu analigusa gari mahali ilipo.
Amina. Amina.
Shida huwa haitokei kwenye tela, shida huwa inatokea. Naona mara nyingi wanaifungua hivi. Pale kuna wakati waga wananyanyua magari hivi, kichwa kama kinalala, wanakuwa wanatengeneza hapa katikati.
Ndio. Ndio.
Hapa wakilifunua hivi, sio kuna gari huwa linafunuka, kuna kitu pale, huwa kuna kitu hapa ambacho huwa hakiko sawa.
Mm. Ndio.
Kuna wachawi waliweka kitu kwenye gari na vikawa vinaharibu.
Ndio. Ndio.
Yaani kila likinani kidogo, na gharama nyingi mnazotumia kutengeneza gari ni kubwa kuliko vitu ambavyo vinaingia.
Inaharibika. Hakika, yani tunateseka. Mm.
Mnajikuta muda mwingine mpaka mwenzako anaingia kwenye vitu ambavyo vya madeni na nini kulirekebisha gari.
Na amina. Yani hivyo hivyo.
Mungu anakomesha hiyo hali katika jina la Yesu.
Amina.
Mungu anakomesha hiyo hali.
Amina.
Cha msingi tu unatakiwa uelewe kitu kimoja.
Mm.
Mungu anaenda kufufua vitu vyenu.
Amina.
Haraka haraka vitaanza kuwa double.
Amina.
Utapiga simu,
Amina.
utampa namba, hata kama hutonipata, lakini utapiga simu, utatuma ujumbe, utashangaa mtumishi.
Amina. Ndio.
Na sio tu hivyo, yani baada ya kutoka hapa utaanza kuona baadhi ya vitu vimeanza kukaa sawa ghafla ghafla. Sijui unanielewa? Kuna vitu vitaanza kukaa sawa ghafla ghafla. Mungu anakuponya, Mungu anamponya mume wako hiyo shida ya kichwani.
Amina. Amina.
Mungu analiponya gari. Mungu anamsaidia mwanao Joni.
Amina. Amina.
Joni ana kitu kikubwa sana.
Amina.
Joni ana nyota kubwa sana. Na Joni amebeba kitu ambacho itakiwa kuja kuwa msaada wa familia.
Amina. Na
Shetani alimvamia asifanikiwe, na anaona ana akili sana.
ndio.
Joni ana akili, sio tu akili ya maisha, lakini alikuwa anatakiwa awe na akili mpaka darasani.
Amina.
Kuna kitu ambacho alipewa cha ajabu. Mungu atamsaidia Joni, na Joni atakuja kuwa msaada mkubwa mpaka kwa ndugu zake, na kila kitu Mungu atakifanya kwa utukufu wake katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Nyosha mikono yako juu.
Amen.
Nyosha mikono yako juu. Hebu tamka neno kwa ajili ya umama. Tamka neno kwa ajili ya umama. Tamka neno la ufufuo. Maandiko yanasema fufueni wafu. Kwa hiyo hata hivyo vitu vilivyokufa ni vifu, vimekufa. Tamka vifufuke.
Tunatamka katika jina Yesu. Prophesy, prophesy. Masopratakaya. Kila mtu amtamkie neno. Tunatamka kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti iliyokuwa imevamia biashara, ilikuwa imevamia maisha ya mama huyu, ilikuwa imevamia ndoa, ilikuwa imevamia gari, ilikuwa imevamia nyumba. Roho ya mauti wanapokonywa vitu bila hatia yoyote, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo alipokuja hapa, hivyo vitu vinaenda kurejea. Urejesho, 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 ukarejee kwa jina la Yesu.